Za saizi ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Bubiki Art TV. Mimi ni mwalimu wako Mkundi. Right now nimewaletea somo ambalo linaloitwa YouTube. Mimi nitafundisha ni namna gani ya kutag video kwenye YouTube channel yako ili iweze kuonekana sehemu mbalimbali watu wakisearch. Kwanza kama kawaida inabidi udownload YouTube Studio. Inahitaji uwe na YouTube Studio ambayo inapatikana katika app au kwa njia nyepesi, kama ndio unaanza, ingia kwenye YouTube. Ingia kwenye YouTube itafunguka. Kwenye upande wa kulia juu utaona profile yako, ibonyeze. Kama hujaandika jina lolote, basi huwa inakuwa ni maneno ya jina lako. Kama jina lako hata Juma itaanzia J, unabonyeza pale, utaenda kuna sehemu imeandikwa YouTube Studio, kuna maneno mengi, YouTube channel, turn on, incognito, add account, purchase na kadhalika. Ila utaona sehemu imeandikwa YouTube Studio, ukibonyeza pale itafunguka. Lakini kama huja upload basi itakuwa ni vigumu, lazima, lazima kwanza uinstall, uiupload, ambayo inapatikana katika app ya Play Store. Ukisha download itafunguka, itakuhitaji uweke vigezo vyao unavyohitaji. Baada ya kufunguka utaona kama YouTube ya kawaida, ila isipokuwa yenyewe ina mambo mengi. Ina channel analytics, latest published content na kadhalika. Ila kikubwa ni sehemu gani ambayo wewe utaweza kutag video yako uliyoiupload. Sasa baada ya kuupload video hadi 100% huwa inaangaliwa, je, hiyo video kuna mtu alisha kuiposti? Kuna claim yoyote? Kuna mantiki ambayo ni mabaya? Kama hamna, basi utaona imeandikwa zero. Itakuruhusu wewe au nani, itakuruhusu wewe uweze kuendelea, na kama ina shida yote itakwambia pale pale, basi uifute ili isiweze kuletea madhara katika channel yako. Kuna sehemu imeandikwa dashboard chini kabisa, content, analytics, comments na monetizer. Kama ukitaka channel yako iwe kwa ajili ya pesa, basi YouTube Studio ndio inakuonyesha wewe uweze kujua kwamba vigezo vyangu ni vipi vya channel yako. Basi wewe usio na shaka, bonyeza katika content. Ukibonyeza katika content zitafunguka video zako zote ambazo ulizo upload. Kama umeupload sasa hivi utaiona, kama imeshaangaliwa, kama bado utaona. Kwa hiyo cha msingi pale wewe unabonyeza ile video yenyewe. Ukishaibonyeza itafunguka. Baada ya kufunguka itakuja ile cover yako. Kama umeweka cover. Kwa kipindi cha leo nitajifunza jinsi ya kuweka tag, lakini vipindi vijavyo basi nitajifunza jinsi ya kuweka cover au thumbnail. Utabonyeza, kuna alama ya mshale inaangalia chini, nyingine inaonyesha kama ukitaka kushare, nyingine ni ka YouTube chako channel. Unaibonyeza ile ya inashuka chini. Hii inakuonyesha sasa jinsi ya kutag. Utaona sehemu imeandikwa title, description, visibility, select audience, add to playlist, more. Unabonyeza pale, kuna tag, kuna categories, comments and more. Unabonyeza kwenye more pale. Sasa pale ndio utapoona kuna sehemu imeandikwa tag, add tag. Una pale kwenye add tag kuna comment, kuna category, comments, show how many viewers like this video, utajua hivyo hivyo. Cha msingi sasa wewe unaenda kwenye tag, unaandika kama umepost video ambayo inahusu ususi, mfano ususi, labda jinsi ya kusuka watu, umeona. Kwa hiyo pale utaandika ususi. Kwenye ususi pale utaandika labda kusuka nywele za tundikilioni, una tag.
Ukiandika yani maneno utaandika pale ambayo kama mtu akienda katika YouTube yako sasa, YouTube yako ama ya simu ya mtu yoyote ama kwenye kompyuta ama kwenye laptop, utaona ukiandika ususi ni fani nzuri, utaona na video yako inapita pale. Kwa sasa mtu akiona umeweka video yako vizuri na thumbnail yako nzuri, basi ata click, atapendezwa nayo, ata subscribe. Kwa hiyo mimi naona ni hilo tu kwangu mimi, niona niwafundishe ambao subscribers wadogo wanaoanza, ili na wao waweze kupata viewers na subscriber wengi, na ili channel yao iweze kutrend, ili iweze kujitengenezea ulaji katika channel. Kikubwa usisahau kusubscribe Bubiki Art TV ili uweze kupata tuna maigizo sisi, tuna vichekesho, tuna habari za maendeleo katika jamii, pia kama mafunzo kama haya ambayo yatakusaidia wewe kuweza kupata vitu vyetu vipya. Na nashukuru sana kwa kunisikiliza. Ni mimi mwalimu wako Mkundi. Asanteni, kwa lini siku nyingine.